Kwa hiyo tunapozungumza kufanikiwa katika Mungu, maanake kufanikiwa kuko ndani ya neno la Mungu, neno ambalo linazalisha, neno ambalo linachipuza, neno ambalo linaleta unayohitaji kuyaleta, unayohitaji yatokee, yanapatikana katika neno la nani? La Mungu. Amen. Unaposema nimechagua kufanikiwa katika Mungu, maana yake umechagua kufanikiwa, umechagua kulisoma na kulitafakari neno la Mungu na kuliishi hilo neno la Mungu, kama ilivyoandikwa kwenye Yoshua, kama ilivyoandikwa kwenye Yeremia 15, kama ilivyoandikwa kwenye Isaya 55. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, niseme nini? Mafanikio katika Mungu ndio mafanikio ambayo wana wa Mungu tunatakiwa tufanikiwe. Tulisema kwenye Yoshua 1:7-9 vile ambavyo Mungu alimwambia Yoshua atafanikiwaje. Tukasoma kwenye Yohana waraka wa 3 mstari wa 2, kufanikiwa kunaanzia rohoni. Tukasoma kwenye Mithali ile sura ya 8, anasema mimi natembea kwenye njia ya haki, na wapenda wanaonipenda, natembea kwenye njia ya haki, niwarithishe mali wale wanaonipenda. Amen. Tena utajiri unaodumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema haya ni mafanikio katika Mungu, na huu ni uchaguzi. Uchaguzi wa kuchagua kufanikiwa katika Mungu. Ndio nikasema huu uchaguzi sasa maana yake nini? Nimejaribu kwa uchache kukuonyesha vipengele hivyo vitano. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tungeweza kujifunza vitu vingi sana kwenye kuchagua kufanikiwa katika Mungu. Tungeweza kuongea mambo ya utoaji, tungeweza kuongea mambo ya upendo, tungeweza kuongea vitu kadha wa kadha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini nimeona kwamba tukazie haya kwanza. Bwana asifiwe sana. Neno, kwa sababu hata utoaji uko kwenye neno. Neno, upendo uko kwenye neno. Bwana asifiwe. Yaani hakuna kitu ambacho ni nje ya neno. Haleluya. Kwa unapolisoma na kulitafakari neno, maana yake kutakuwa mabadiliko hata kwenye utoaji wako. Unaposoma na kutafakari neno, maana yake kutakuwa mabadiliko hata kwenye maisha yako ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka nimalize kwa mambo matatu. Nilisema wakati naanza siku ile ya kwanza, leo ni siku ya 4. Wakati tunazungumza somo hili, nguvu ya uchaguzi. Amen. Elewa nguvu ya uchaguzi iliyo ndani yako. Nilisema uchaguzi una matokeo. Ukichagua vibaya, kuna matunda mabaya, matokeo mabaya. Ukichagua vizuri, kuna matokeo au matunda mazuri. Amen. Na tulijifunza maeneo kadhaa, ukiacha wale watu ambao walifanya chaguzi mbaya, akina Ibrahim na Sara, akina Lutu na watoto wake. Amen. Adam na Eva, Dina, tuongea vitu vingi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini tukaongea maeneo ambayo ni vizuri kuwa makini. Nikazungumza habari ya kinywa, nikazungumza habari ya maneno, ya mawazo, nikazungumza habari ya msamaha, nikazungumza habari ya urafiki, na leo nimezungumza habari ya nini? Ya nini nimezungumza leo? Kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari ya kufanikiwa katika Mungu, kuchagua kufanikiwa katika Mungu. Sasa unaweza ukaniuliza swali, mchungaji, ninafanyaje? Ninafanyaje kama leo ninakula matunda ya uchaguzi mbaya niliofanya huko nyuma? Amen. Mwache tu afurahie, anamsifu Mungu. Haleluya. Unajua, kwa sababu hatuelewi lugha yao. Biblia inasema katika vinywa vya watoto wachanga ndiko nilikoweka nini? Misingi ya nguvu. Sasa wewe uelewe, unasema dada hata mwenzako labda anamsifu Mungu. Unajua kuna connection. Wewe unafikiri Mungu alivyosema kwenye vinywa vya watoto wachanga nimeweka misingi ya nguvu maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unafanya nini Kama unakaa kwenye matunda, unakula matunda ya uchaguzi mbaya uliokosea miaka ya nyuma. Leo unakula machungu, unakula maisha ambayo kama usingekosea miaka ya nyuma yumkini usingekuwa unakula hayo matunda. Nafanyaje leo baada ya kujua nguvu iliyoko ndani ya uchaguzi? Maana siwezi nikafundisha tu nikakuacha hewani. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome jambo la kwanza. Jambo la kwanza ufanyeje? Jambo la kwanza, jambo la kwanza, tambua wapi ulikosea. Tambua wapi ulipokosea, halafu uinuke hapo, yani usikae kwenye hayo makosa, kwa sababu liko tumaini. Amen. Tambua wapi ulipokosea, halafu uondoke, uinuke kutoka kwenye mawazo ya kukosea, kukosea, kukosea. Nilifanya mistake mwaka fulani, nilifanya mistake mwaka fulani. Tambua ulikosea wapi, halafu toka hapo mahali, inuka, usikae tena hapo, kwa sababu liko tumaini jipya. Tumeelewana? Nasema hivi, kwa mfano leo ninakula machungu ama matunda ama mazao ya makosa niliyokosea huko nyuma katika kuchagua. Ninatoka tokaje? Ninafanyaje? Ndio nasema jambo la kwanza, kwanza utambue wapi ulikosea. Amen. Utambue ulikosea wapi. Bwana asifiwe. Na uinuke kutoka hapo ulipokosea, kwa sababu liko tumaini jipya. Tuko pamoja? Tusome kitabu cha Ezra. Ezra sura ile ya 10. Tusome Ezra sura ya 10. Ngoja nitafute Ezra yangu kwanza. Wacha nitafute Ezra yangu kwanza. Aha, Ezra. Okay. Ezra sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa pili. Amen. Ezra sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tunajaribu kumalizia kwa kutafuta dawa, kutafuta solution kwa bali kama tulifanya chaguzi mbaya huko nyuma. Sasa ya kwanza nimesema tambua ulikosa wapi, halafu inuka. Amen. Ezra sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, basi hapo Ezra, samahani, ninaomba nianze sura ya 9. Amen. Naomba nianze sura ya 9, univumilie, unisamehe. Nianze sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 4 ili niunganishe naye sura ya 10. Amen. Nilitaka nirukie kitu ambacho usingenielewa. Na mimi sipendi kufundisha afu mtu nimwache hewani. Ezra sura ya 9 tusome kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4, alafu tutasoma wa 10 hadi wa 12 na ule wa 15. Alafu kisha ndo tuje sura ya 10. Ezra 9 1 hadi 4, 10, 12 na 15. Alafu ndo tuje Ezra sura ya 10. Ili uelewe vizuri ninapozungumza, tambua ulikosea wapi, uinuke hapo ulipokosea kwa sababu liko tumaini. Amen. Sawa sawa. Tuko pamoja? Haleluya. Hivi unamfurahia Mungu kama mimi ninavyomfurahia? Hivi unaelewa kama mimi ninavyomuelewa Mungu? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sura ya 9 anasema hivi, na mambo hayo, Ezra 9, na mambo hayo yalipokwisha kutendeka, wakuu wakanikaribia wakisema, watu wa Israeli na makuhani na Walawi Hawakujitenga na watu wa nchi hizi, wamefanya sawasawa na machukizo yao, yaani ya Wakanaani na Wahiti na Waperizi na Wayebusi na Waamori na Wamoabi na Wamisri na Waamori. Maana wametwaa binti zao kuwa wake zao na wake za watoto wao. Mstari wa pili, maana wametwaa binti zao kuwa wake zao na wake za watoto wao. Basi mbegu takatifu wamejichanganya na watu wa nchi hizi. Naam, mkono wa wakuu na mashehe umetangulia katika kosa hili. Nami niliposikia hayo, nikararua nguo yangu na joho yangu, nikang'oa nywele za kichwa changu na ndevu zangu, nikaketi kwa mshangao. Ndipo akanikusanyikia watu wote waliotetemekea maneno ya Mungu wa Israeli kwa sababu ya lile kosa la watu wa uhamisho. Nami nikaketi kwa mshangao hata wakati wa sadaka ya jioni. Bwana asifiwe. Sijui unaona kitu gani hapa. Israeli wamefanya kosa,